Tangaza kutia nia ya kuja kuchukua jimbo la Iringa. Ni vipi vipaumbele vyako?
Vipaumbele vipo vingi. Kwanza ni uzoefu wa maisha yetu ya watu wa Iringa. Lazima kuwe na uchangamfu wa watu wa Iringa. Uchangamfu hauji tu kwamba kumpa mtu milioni 3. Uchangamfu unauja kwamba kwa kuitangaza Iringa. Kama mwana Iringa lazima naye atembee kifua mbele kwamba anatembea katika mji wangu ambao hata ukiutaja mtu anasema kweli huyu ni mwananchi wa Iringa. Kwa hiyo tumeona kuna mapungufu mengi sana katika mkoa wa Iringa. Tuna matatizo ya maji, tuna matatizo ya afya, yote haya yanafanya serikali ya awamu ya 5 kutekeleza. Lakini mbunge hana chochote anachokifanya katika kuhakikisha kwamba naye ni moja ya pati ya maendeleo ya mkoa wetu.
Ulisema kuna watu ambao wamekuomba uje ugombea. Ni wakina nani hao?
Siwezi kuwataja mmoja mmoja. Tunapozungumzia wananchi wanapokuomba ni rundo la watu. Kuna taasisi mbalimbali, umeshanielewa? Kuna vikundi mbalimbali vya kina mama na vijana. Umeshanielewa? Panapokuwa na matatizo kila mmoja anatoa hisia zake za kweli. Bado Iringa mjini tuna tatizo.
Unadhani wewe ni mtu sahihi kumng'oa mchungaji Msigwa hapa?
Inawezekana nisiwe sahihi mimi, lakini hatumuhitaji Msigwa kwa sababu hatuvushi katika daraja ambalo limetengenezwa zuri, bado anatuambia ni bovu.
Lakini Mheshimiwa Msigwa anasema wewe unataka kiki kwa kutumia jina lake.
Mimi na yeye nani sasa star nchi? Tunapozungumzia Steve tunazungumzia wewe umeanza kunijua kabla ya Msigwa. Umeshanielewa? Hakuna mwananchi ambaye wa Iringa hapa hajaanza kunijua kabla yangu. Mimi na Msigwa, Msigwa kaanza kujulikana akiwa mbunge. Mimi mwaka 94 nampigia Bulembo, 94 Bulembo kampeni udiwani Msoma. Star.
Kwa hiyo unadhani wananchi wa Iringa wanataka nini?
Wananchi wa Iringa wanahitaji kiongozi bora mwenye kujua matatizo yao na kwenda kuyasemea bungeni. Sio kiongozi ambaye anaingia bungeni anapewa muda wa kutaja matatizo ya Iringa, anataja wasanii.
Lakini kashfa nyingine ni ile ya kusema unagombania mwanamke na mchungaji. Wewe hili likoje?
Ni kweli hili halina shaka, ni jambo la kweli. Alikuwa anakaa pale Sinza Mori, umeshanielewa? Kuna mwanamke yupo, alimwahidi vitu vingi na akasema kabisa nimeachana na mke wangu.
Wananchi wa Iringa watarajie nini hasa ambacho utakuja kuleta kubadilisha endapo utawania?
Kwanza na vitu vitano kwa wananchi wa Iringa. Lazima tuitangaze Iringa kwa namna moja ama nyingine. Pili, lazima tutatue kero za wana Iringa. Wana Iringa tuna nafasi kubwa sana. Tuna Ruaha ile. Tuna ndege hapa inakuja mara kwa mara. Tuna wawekezaji, tuna watu ambao wana uwezo na ni wenyeji wa Iringa, lakini wanaenda kuwekeza katika mikoa ya wenzetu. Wanashindwa kuja kuwekeza Iringa. Nani anawapigia maneno haya? Nani yuko karibu na serikali kuiambia serikali jamani kuna Iringa?
Moja ya hoja ya Mheshimiwa mbunge Msigwa ni kwamba haufai kutangaza utalii wa nchi hii. Wewe unalizungumziaje?
Inawezekana sifai kwake, lakini kwa Watanzania nafaa zaidi kwa sababu huu ni utalii wa ndani. Hana vision. Utalii wa ndani unatangazwa na wenyewe. Hata wewe ni mmoja una jukumu la kumsaidia Mheshimiwa Rais kutangaza utalii wa ndani. Utalii wa Iringa unatangazwa na wana Iringa wenyewe. Ni lini alishawapa nafasi wasanii hata wa Iringa kwamba katangazeni Ruaha? Sijui umeelewa. Unaongelea Iringa, unaongelea matatizo ya Iringa, unaongelea uwekezaji wa Iringa. Hapa tuna viwanda tunashindwa kuviongelea. Tuna wafanyabiashara wadogo wadogo. Kuna wakina mama ambao wanahangaika kukopa kwenye SACCOS, yani tunashindwa kuwaongelea hawa watu. Mikopo midogo midogo, serikali inatoa mikopo midogo midogo. Je, Iringa wanapata wakina mama hiyo mikopo midogo midogo? Au tunakazaa tuna siasa za sifa?
Na uhakika wako endapo utapita ni upi ukichaguliwa kuwakilisha Chama cha Mapinduzi? Unadhani kwamba uhakika wa kushinda ukoje?
Uhakika wa kushinda ni 890%. Sina shaka na Iringa hata kidogo. Kwa sababu Iringa sasa hivi wanahitaji mtu kijana, mchapakazi, mwenye sikio la kuwasikiliza watu, mwenye muda wa kuwasikiliza watu, mwenye kukaa na watu kujua matatizo ya Iringa. Ukiniambia mimi Msigwa amekaa lini? Zaidi kwanza mimi nashangaa wananchi wa Iringa, inawezekana katika lile zao la bangi, inawezekana kwamba wanaambiwa wao. Haiwezekani mbunge wenu anaweka kikao, anapiga nyimbo za Bob Marley mwanzo mwisho. Sasa huyo mtu kweli ana akili? Anawafundisha nini? Kwa hiyo nasema kuna matatizo Iringa. Tuishukuru serikali ya awamu ya 5 imewekeza Iringa. Kwa hiyo yeye anapita katika ilani ya CCM. Anapita katika ilani ya CCM kutekeleza majukumu yake. Anasahau kwamba alishawahi kumtukana rais. Akasema yeye amuungi mkono rais au uongo? Hii iko wazi. Leo ofisini kwake kaweka picha ya rais. Kwa hiyo amekubaliana kwa kuwa tunampa msaada wa ilani yetu, ndio inatekeleza hospitali, afya ya mama na mtoto. Sio, umeelewa, mabarabara. Lakini kanitajie kitu kimoja ambacho Msigwa alichokifanya cha maana ambacho hata wewe kwenye maisha yako utasema kweli tulikuwa na mbunge. Nitajie kitu kimoja. Hakuna. Ukimuuliza Msigwa unajisifia kwa kipi? Atakwambia anajisifia kuwaweka watu pamoja. Haiwezekani.